ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Shukuru sana kwa kufika kwenu kwenye sherehe hii, lakini pia niwashukuru sana walioiandaa hii sherehe. Tukutane siku ya leo hapa, walimu wote wa sekondari, walimu wote wa shule ya msingi, wastaafu wetu. Hongereni sana waandaaji.
Asante.
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wastaafu. Mlikuwa na safari ndefu sana. Miaka 60 sio kidogo. Mmetekeleza yanayotakiwa kwa maadili ya kazi yenu, ndio maana mmefikisha miaka hiyo 60. Hongereni sana. Wapo wenzenu wengine wa kada nyingine walio wengi wanakwama kufikia hatua hiyo, lakini kwa ninyi walimu sina mashaka, mlio wengi huwa mnafikisha kustaafu, lakini kada nyingine walio wengi wanakwama kwa sababu mbalimbali. Nikushukuru sana mwalimu wangu SCA, Mama Sikalaga. Huyu ni mwalimu wangu amenifundisha tangu darasa la pili. Akiwa msichana hivi hivi kama mnavyomuona siku ya leo. Lakini mimi mwanafunzi wake nimeshazeeka. Hongereni sana wastaafu. Tuseme kwamba wastaafu, kwa nafasi yenu mkiwa kazini, mmetusaidia sana kwenye kata yetu Lugarawa. Mara nyingi tulikuwa tunapata sifa kwamba kata yetu ya Lugarawa imefanya vizuri. Ninyi mlikuwa ni mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na mengi tunaamini mmetuachia, tutaendelea kuyazingatia na kuyaishi wakati mwingine. Lakini pia niwaombe wastaafu, mmeondoka kwenye maeneo yenu ya kazi, lakini tunawaalika tena muwe mnarudi kutoa ushauri. Ziko shughuli nyingi zinaendelea kwenye maeneo yetu. Ninyi mnaweza mkawahi kugundua ama kuona kwamba hili linapoelekea mwisho wa siku tutakuja tunakwama. Mje mtoe ushauri, karibuni sana. Ingawaje kuja kirahisi hivi ni ngumu kidogo, lakini walimu wakuu, mratibu, wakati mwingine mualike wastaafu, wanaweza kutusaidia mawazo.
Naam. Sawa sawa.
Kuna mengi wakiwa wanasikia ama wanaona yanaweza kusaidia kujenga shule zetu.
Chukua mheshimiwa.
Asante sana. Lakini pia kwetu sisi tunaobaki, walimu wote wa shule za msingi pamoja na sekondari, kazi mnayofanya ni nzuri, tunaiona na inatupa heshima sana kwenye kata yetu. Shule za msingi tunasikia zimefanya vizuri, sekondari pia imefanya vizuri.
Ndio, wani zinapatikana kabisa.
Wani zipo zinapatikana. Shule za msingi utakuta walimu wengi wanaenda sekondari. Hii ni nzuri. Lakini niwaombe, pamoja na kufanya vizuri, mfanye vizuri zaidi. Shule za msingi tunategemea tupate A, tupate watu wa kwenda vipawa. Shule maalum ile ya Ludewa ile, maana utakuta wazazi huko wengine wameanza wamepiga na simu, hivi shule ya Ludewa ile wanafunzi wanaoenda huko wanatokea maeneo yepi? Kwa hiyo niwaombe walimu wangu, walimu wakuu pamoja na walimu wote, hebu tusaidiane tupate angalau na wale wanaoenda kwenye shule ile. Unajua tulikuwa Ludewa pale wakati mwingine madiwani, na mimi shule yangu, kata yangu imefanya vizuri, shule za msingi imefanya vizuri bana. Swali linakuja, hapo ng'ambo hapo shule maalum mpeleka wangapi? Kwa tutajisikia vizuri tukisikia kwamba na mimi kwenye kata yangu nimepeleka watano. Itakuwa inaleta maana sana. Itakuwa ni heshima kubwa sana kwa ninyi walimu, lakini hata kwetu viongozi wa serikali.
Sawa sawa.
Tumechangisha ile fedha shilingi 1000 moja, tumechangisha shilingi 3000 tatu zile ili watoto wetu wakasome pale. Lakini haitaleta maana sana kata nzima hayupo hata mmoja anayeenda kule. Tunasomeka jamani? Hatuwezi kueleweka.
Na hili inawezekana, naomba mpambane. Shule zinazopeleka kule mbona zipo ni za kawaida, au kata zinazopeleka kule mbona ni za kawaida? Na ili walimu wangu na waamini, mpambane kweli kweli ili waweze kwenda huko.
Sawa sawa.
Lakini pia kwa sekondari tunazo wani, ndio tuongezee. Sinawezekana hili jamani?
Inawezekana.
Tuongezee. Tumefanya vizuri, inawezekana kufanya vizuri zaidi.
Sahihi.
Lakini waombe kwa sekondari pamoja na shule za msingi, kama mnaamini kuna kikwazo ambacho kipo ndani ya uwezo wetu sisi, hasa naamini maeneo ya, unajua, ili mwanafunzi afanye vizuri, mwanafunzi mwenyewe kuwa tayari, walimu na wazazi. Wasipokuwa tayari hawa, matokeo mara nyingi yanasumbua, si ndio jamani?
Ni kweli.
Sasa kama shida ipo kwa maeneo ya wazazi, kwa maana kwa wanafunzi wategemea ninyi walimu. Ehe. Na nyinyi wenyewe tunaamini mnafundisha. Lakini kama wazazi ni kikwazo, hebu mtushirikishe na sisi. Eneo lipi pengine wazazi wanaleta shida au hawatoi ushirikiano, tuweze kusaidia. Wakati mwingine kwenye kamati zetu za shule za msingi, kama kuna jambo mnaamini kama kamati au viongozi wa serikali wakisema kwa wazazi litatusaidia kwenye ufaulu, mtuelekeze, hebu muende mkaseme na hili na hili. Tukisema sisi walimu bado haitaleta maana sana. Tunaenda kusema. Sasa wakati mwingine mkituachia hivi tuseme yale ambayo tunafikiria sisi, tunaweza tukawa tunazidi kupotosha zaidi. Sawa jamani?
Sawa sawa.
Hata kwa sekondari ni hivyo hivyo. Zipo kamati zile za wazazi, zile PTA sijui, kwenye vikao vyetu vya bodi vile na vikao vingine, mtuelekeze kwamba bwana, hapa tunakwama, wazazi wanatusumbua hapa, wanaharibu hapa, sisi namna ya kufikisha ujumbe inakuwa shida kidogo, hebu mtusaidie. Tunafikisha bila shida. Na wakati mwingine wazazi wakiona kwamba viongozi wetu, wawakilishi wetu wanasema hayo hayo, walimu wanasema hayo hayo, wanaamini haya ndio ya kufuata, itakuwa inaleta maana sana. Baada ya kubaki ninyi wenyewe peke yenu mnahangaika, mnapata tabu, inakuwa haileti maana sana. Lakini kwenye swala la maslahi ya wafanyakazi, sisi bado tunasema kwamba watumishi walio wengi wanaishi maisha ya shida. Nyumba za walimu imekuwa shida. Lakini wakati mwingine hata mishahara yao waongezewe. Hili tunaendelea kuisemea na tunaendelea kusema. Lakini mwisho wa siku kelele zikizidi, mabadiliko yanaweza kuja kuwepo. Sawa jamani?
Sawa.
Msione hatusemei haya, tunayasema. Hata madarasa yenyewe kwamba shule za kwetu hizi zina shida ya madarasa, tunayasema haya. Kwa kikubwa zaidi ni waombe muendelee kuwa na mshikamano ambao unauona, umoja wa namna hii inapendeza, muendelee kuheshimiana, kupendana na kujaliana na kutakiana yaliyo mema muda ulio mwingi. Wapo watu wengine wamuombea pengine mfanyakazi mwenzangu huyu apate shida, limpate ya kumpata, au ahame, au apate chochote ambacho sio kizuri.
Alimpate.
Hii haitakusaidia. Sawa?
Kweli.
Hebu tuombeane mema. Hata kiongozi mwingine anampeleleza kwa mtumishi mwenzako, hebu msemee mazuri. Lakini kama yapo mabaya, hebu mkae ninyi wenyewe. Ase, pamoja tumekusemea haya mazuri kwamba iko hivi, lakini bwana unapungua hapa na hapa na hapa.
Unaiba mboga.
Itakuwa inapendeza sana. Sawa jamani? Hata mimi sipendi nimsemee mtumishi yeyote ile vibaya. Mimi ukifanya vibaya ninakuita, tunazungumza, rekebisha hapa au hapa. Sasa tunakimbia eti naenda kupeleka wilayani. Mtumishi huyu bwana ana shida moja mbili tatu, ila usinitaje kwamba diwani nimesema hivi. Pale sikusaidii.
Kabisa.
Sawa?
Ni kweli.
Tena wakati mwingine wale wale nani naotoa taarifa mtu anakuja kuambia halo mwalimu, bwana ni diwani wako ndio hivi, ilikuwa hivi hivi, lakini usiende kusema. Sasa tumefanya kitu gani?
Hamna.
Itakuwa haileti maana sana.
Ni kweli.
Mimi kama umekosea tunazungumza. Kama sio peke yangu, wakati mwingine mratibu, hebu nisaidie hapa. Tuna shida pengine upande huu, upande huu, tunaiweka vizuri, basi tuzingatie taratibu hizo. Lakini pia na mimi mwenyewe kama nina shida, kuna maeneo napungua, kuna watu nawaonea na wanyanyasa, hebu mniambie.
Kama ni ngumu kusema wewe mwenyewe, kumwambia hata mratibu au kiongozi mwingine wa idara yako, tunakutana kwenye vikao, kama hata sio kwenye vikao wanasema bana, watu wanalalamika hapo na wakandamiza namna hii, inakuwa haipendezi sana. Nabadilika, najifunza kitu fulani. Lakini ukibaki unasema tu bwana diwani bwana, si utendaji.